Serikali wilayani Rorya katika mkoa wa Mara imetakiwa kuongeza kasi ya ujenzi wa shule za sekondari ili kuwapunguzia wanafunzi wa kike adha na vishawishi wanavyokumbana navyo wakati wa kutoka na kwenda shule.
Wakiongea na kituo hiki, wanafunzi wa kike kutoka kijiji cha Nyombogo wamesema wanatembea kilomita kati ya 10 na 13 kwenda shule ya sekondari Sakawa kutafuta masomo. Edina Daniel na Neema Steven huwa wanabainisha.
Mbali sana na shule, hatujakaa karibu na shule, kwa hiyo tunakwenda shuleni huwa unakuta tunafika tumechelewa, tunapata adhabu, tunamisi vipindi vingine darasani. Pili, umbali unapotoka nyumbani mpaka shuleni ni kilomita 10, kwa unakuta unapofika unakuwa umechoka, akili inakuwa imechoka, huwezi kusoma. Tunawashauri wakazi wa Sakawa pamoja na vitongoji vyake ili waweze kutusaidia kujengea shule ili tuwe tunatoka karibu.
Mimi ningeomba wazazi na serikali waungane wajenge shule pale hivi Nyombogo ya sekondari ili iwe.
Bila kuwapa watoto elimu iliyo bora, maendeleo ya jamii husika hayatapatikana kwa haraka. Simeon John ni mkazi wa kijiji cha Nyombogo wilayani Rorya.
Nchi haiwezi kuendelea au watu hawezi kujua umuhimu wa kuwa na afya au kuwa na kuendeleza maisha yao ya kibinadamu katika ulimwengu tunamoishi bila kuwepo na elimu. Kwa swala la elimu ni swala la msingi kwa jamii. Watoto wanatoka umbali kutoka ni kama kilomita 12 jinsi tulivyosema, kutoka Nyombogo kwenda Charia ni umbali mkubwa sana, na hiyo inaweza kusababisha hata watoto wetu wa kike wengine wakapata matatizo njiani wanapoenda shuleni au wakapatwa na matatizo ya kubakwa na majangili.
Diwani wa kata ya Kitembe Thomas Lisa amesema tayari mikakati ya kupata shule ya sekondari katika kijiji cha Nyombogo imeanza kupata mfadhili atakayesaidia kujenga majengo ili kupunguza mwendo wa wanafunzi hao.
Ake tuna changamoto sana kwenye sekondari ya Charia, wanakosa maji, wanatumia maji ambayo si salama na inahatarisha afya ya walimu na afya ya wanafunzi wetu. Hatimaye watapata magonjwa ambayo si ya lazima, lakini halmashauri tutapigana bega kwa bega ili maji yaende Sakawa.
Kwa mwaka wa 2016-2017 jumla ya wanafunzi wa kike 68 wilayani Rorya waliacha shule kwa sababu ya kupata ujauzito, ambapo wazazi na serikali wamepaswa kutatua tatizo la uhaba wa shule za sekondari ili angalau kila kata kuwa na sekondari mbili kuwanusuru wasichana hawa.